Kweli sisitizeni sana kwa wanafunzi, swala la ukataji wa miti ni changamoto kubwa sana wilaya ya Monduli kwa ujumla, na nimefurahi sana kuona mazingira hapa na tutaendelea kuyaboresha nadhani, na mheshimiwa diwani hata yupo, kwa hiyo na yeye atatoa mchango wake. Naombeni na nyie wazazi wote na waalikwa wote walioko hapa na watu wote waliofika hapa leo, jamani, hii ni kwa ajili ya watoto wetu. Tujiongeze, tuwasaidie watoto wapate mazingira mazuri. Kwa hiyo naombeni na hiyo niunge mkono, muendelee kuchanga.
Tunaiomba serikali iharakishe ule mradi mkubwa tunaosikia kwamba hatimaye unaweza kufikisha maji Nanja. Tunaombeni viongozi wa serikali mtusaidie kwa hili. Iko pia changamoto ya ukosefu wa photocopying machine ya kisasa yenye uwezo wa kutoa nakala nyingi za mitihani. Hii ni changamoto ya hivi karibuni. Mara kadhaa tumekuwa tukichelewa kuanza mitihani kwa sababu ya ubovu na uchakavu wa mashine za photocopy zilizopo.
Naipongeza pia serikali, maana tunasikia kuna mradi mkubwa wa maji unakuja Nanja huku kupitia kwenye vijiji vyake vyote. Kila saa kila mtu tunayemsikia tunasikia anaongea kwamba watakuja kusaini huo mkataba na mkandarasi ataingia site mara moja, ataanza kufanya kazi. Kwa ndani ya mwaka mmoja, mmoja na nusu maji yanaweza kafika Nanja, ikawa baraka kwetu mno, maana hata sehemu ya hela tunayoipata kama shule kwa namna moja ama nyingine tunajikuta tunanunua maji kwa ajili ya matumizi ya wanafunzi. Kwa hiyo tunajitahidi na serikali inajitahidi, lakini kuna haja pia ya kuendelea kufuatilia swala la maji. Na inagusa taaluma kwa namna moja ama nyingine, ukiamua kuelezea inaweza ikawa kwa kirefu. Inagusa pia nidhamu kama nilivyosema, inagusa usafi, afya na vitu vingine. Na afya huwezi ukaitenganisha na hali ya mwanafunzi kujisomea, muda wa mwanafunzi kusoma, akiugua akaenda hospitali, akaenda nyumbani kutibiwa na vitu kama hivyo. Lakini tunaenda vizuri na tunavyosikia maji yanakuja, kwa kweli ni furaha mno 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 kweli, tuanze kuipongeza serikali.
Kwa sababu hakuna namna yoyote ambayo wanafunzi hao wanaweza wakafanya vyema kama wasipofanikiwa kutatua changamoto ambazo zinawakabili katika eneo hili, hasa katika swala la maji. Swala la maji ni shida kubwa sana. Nimesikiliza jinsi ambavyo watoto wamejaribu kuwaambia wazazi wao kuna shida ya maji, jinsi ambavyo wanaenda kuchota maji kwenye mabwawa ili kusudi waweze kufanya vizuri katika elimu yao. Kwa hivyo naiomba serikali iwaangalie watoto hawa, iangalie shule hii ya Nanja Sekondari, kwa sababu kama watafanikiwa kuwa na maji safi na salama, basi watafanya vizuri katika elimu yao. Lakini vile vile walijaribu kuzungumza katika swala la uwepo wa vifaa vya shule kama ambavyo wametaja sehemu katika kifaa kimoja kinaitwa photocopy machine. Maana yake kama hawana photocopy machine, hakuna namna yoyote ambayo wanaweza wakafanya mitihani yao. Haitakuwa ni vigumu mwalimu kuandika mitihani yote ubaoni mpaka mwalimu amalize mitihani yote ubaoni. Ni jambo lingine ambalo itachukua muda, na wakati mwingine hata wametuambia wanashindwa hata kufanya mitihani na kujikuta wanaiahirisha mitihani mpaka wakati mwingine.
Nataka nikuhakikishie kwamba bomba letu la kutoka Arusha la vijiji 13 ambaye linakuja mpaka Nanja, ndani ya wiki hii itasainiwa mkataba. Kwa hiyo maji tunategemeo wa kwenda kupata maji safi na salama hasa kwenye shule yetu ya sekondari ya Nanja. Tumpongeze mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa juhudi nzuri anayefanya kwenye nchi yetu kwa kutuletea maendeleo hasa ya maji ambaye ni tatizo kubwa sana kwenye kata yetu na kwenye shule yetu ya sekondari ya Nanja. Tumpongeze sana Rais Samia.